Yaani nimechoka, hata mapochi nitachukua kesho.
Unishinde mimi mwanangu, si unapenda shughuli hiyo? Acha nikukute. Lakini mimi bado namfikiria Chiongo, maskini mtoto wa watu, sijui amepatwa na nini.
Mama, twende ule tukapumzike, ya Chioma tuyaache kwanza, tumefika nyumbani.
Gizani tunatembea, machozi moyoni yanalia, tunasimama hata tukiumia, hatunyamazi. Hata tukilia.
Naam. Kuna mkutano na nini?
Mke wangu mimi alikuwa katika sherehe zake za kawaida za siku zote. Sasa kwa bahati mbaya akaanza kuumwa tumbo, mara damu zinamtoka. Lakini mke wangu mjamzito. Mke wangu mjamzito, sasa sijui shida ni nini.
Sawa, nimekuelewa. Asanteni kwa taarifa. Naomba msubiri.
Ile sisteri huyo hapo ndio nakolea unakolea naomba bata.
Wewe.
Wa dokta angalia bwana, zingatia bwana, mbona kama hivyo bwana? Kwa mlamu.
Ni shetani gani mkuingia ndani ya kichwa chako? Naongea na wewe. Kwanza unapata wapi hamu ya kula baada ya kufanya unyama kama ule uliomfanyia mwenzio?
Hivi ni mara ngapi nimesema yule mwanamke simtaki mimi? Ha? Ni mara ngapi mama? Lakini mmekuwa mkifanya nini? Zaidi zaidi mnamleta hapa ndani, ha? Anapika chakula, anafua. Yaani kama hakuna kitu kilichotokea yani. Ha. Na ndio maana mlipanga njama mkaniachanisha na Aileen kwa sababu ya yule mwanamke. Si ndio? Hivi mama, wewe umesahau ni mateso mangapi mimi nimepitia sababu ya yule takataka hii? Ha? Umesahau ni kidonda gani ambacho mimi nazurura nacho kwenye maisha yangu yote mpaka nakufa sababu ya ile kahaba hii?
Hata kama Adamu, hata kama hakuna mwanadamu anaweza kufanya kosa na kustahili unyama kama ule uliofanya. Hakuna.
Ma, hata wewe leo unanigeuka. Mama, leo unanigeuka mimi mama, sababu ya ile takataka kahaba hii.
Adamu,
Kaa kimya mama. Kaa kimya. Mama, ni kwa sababu ya starehe na muziki wako leo unaniona mimi sina thamani. Eh? Leo Jalia amekuwa mtu sana kwako, si ndio?
Adamu mwanangu.
Wewe umesahau mara ngapi humu ndani nimejaribu kujiua mimi? Ha? Umesahau mateso ambayo naishi nayo kila siku. Mama, kwa sababu ya hii takataka hii. Sikia wewe. Yaani kilichotokea leo hapa ndani ni kukuonyesha tu ni namna ambavyo nakuona kama takataka tu mbele yangu. Yaani una thamani. Hata punje ya sukari ile ina thamani kubwa kuliko wewe pumbavu. Sikiliza. Endelea kunifuata fuata. Si unanitafuta?
Hata tukiumia.
Karibu.
Machozi yananiangusha, usiku hauishi tena. Ndoto zangu zimevunjika, moyoni kuna jeraha. Nimechoka kupigana, lakini sina pa kukimbia. Dunia imenigeuka, kimya kinaniua. Nalia bila msaada, nalia bila tumaini. Giza limejaa rohoni, nimepotea njia ya kurudi. Maumivu hayaishi, moyo unalia kimya. Nalia machozi ya damu, nalia kwa ndoto zilizokufa, lakini bado napumua, hata kama moyo umevunjika.
Mke wangu. Chichi. Unaendeleaje mke wangu sasa hivi? Unajisikiaje?
Saidi, nataka kujua kuhusu mwanangu, mbona madaktari hawasemi chochote?
Ukiona hivyo kuna sababu ya msingi sana ya madaktari wanaifanya. Tulia, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa.
Nataka tu kujua hali yake, yuko salama.
Daktari, kitu gani kinaendelea daktari? Tafadhali tunaomba tuambie tu.
Unajisikiaje Mariam?
Dokta, mimi niko sawa, nataka tu uniambie mwanangu anaendeleaje. Usijali, huyu hapa ni mdogo wangu, ni sawa tu, unaweza ukaongea chochote mbele yake.
Hatukuweza kupa majibu yako usiku kwa sababu presha yako ilikuwa juu sana na tuliogopa kushtua.
Kunishtua? Kunishtua? Ngoja kwanza, ngoja kwanza, mume wangu, kunishtua kivipi tena? Mbona sikuelewi dokta? Ngoja, ngoja.
Dokta, una maana gani? Nataka kuelewa vizuri. Umesema
Mariam, ujauzito wako ulikuwa na mimba pacha. Kwa bahati mbaya mmoja ametoka, ila mwingine yupo salama.
Unasemaje? Unasemaje dokta? Mbona sikuelewi yani? Yaani nimepoteza mtoto? Umesemaje? Umesikia?
Mariam, kwa hali yako hutakiwi kulia. Mariam, Mariam, kwa hali yako hutakiwi kulia hivyo. Usikie, sikiliza. Hutakiwi kulia kabisa kwa hali yako. Usikie.
Sikia, sikia, mke wangu, sikia, sikia. Umeona hali yako jinsi ilivyo. Mungu ametujalia tumebaki na hichi kimoja. Tunapaswa kukilinda, lakini sasa kwa hicho unachokifanya tunaweza kupoteza na hichi kilichokuwepo. Sawa? Eh? Niahidi basi unamlinda mama. Niahidi kama unamlinda mwanetu, eh? Niahidi mke wangu. Niahidi kama unamlinda mwanetu.
Atasimama.
Sawa sababu.
Tunasimama hata tukiumia.
Poleni sana. Ila vipimo vinaonyesha kuwa Bi Mariamu alitumia dawa kali, na hiyo ndio ilisababishia mpaka ujauzito kutoka. Pole Mariam, pole. Hautaki kulia hata kidogo. Angalia hali yako uliokuwa nayo. Sawa mama?
Asante dokta.
Sawa, msijali.
Adamu,
We mtoto upo?
nipo, si wewe umenikimbia bwana.
Ah, we. Mimi naweza nikakukimbia wewe? Usikia, nilipoteza tu namba yako na nimekutafuta kweli yani. Unajua nimemisi mapo yako yale madikodiko nini jiko, toto jiko. I say. Nazidi kupendeza tu.
Unafuata nini hapa?
Nimsindikize mama hospitali.
Sure.
Marahaba. Adamu, huyu ni binti yangu anaitwa Hafsa.
No. We. Tuna binti mrembo hivi. Mashallah.
Okay.
Sikia, fanya hivi. Nige namba yako. Wewe, mbona mzuri hivi?
Tancheki.
Sasa upokee sasa.
Okay, haina shida.
Habari. Karibu. Asante.
Go. Hebu nena.
Mambo shikamoo.
Boya, ile unajua boma langu lile nimepotezana nalo kitambo.
Eh?
Baba, BOT ile. Ni mgodi unaotembea. Nyie jichekesheni.
Ah, bali heshima yako, shikamoo.
Bora la mkwe.
Kuja bana kuja kumpa sehemu ngumu. Ndugu yangu tunakuja kupata kisa kuja kumtoa sehemu
Wewe mtoto umekutana naye wapi wewe?
Bwana. Huo msala mwingine sasa. Mimi mtoto bwana. Mimi bwana kwenye mbanga zangu za mambo yangu, mishemishe zangu za kazi zangu. Si ndio nikaja kubumiana naye sehemu ile mtoto. Akaniwekea mguni. Nikataka kuifinya kama Pacome, kama Pacome. Kama Pacome sio. Alafu nikamwekea mpanzu hii. Nikaisusa. Nikaisusa hivi.
Sasa baba una mambo mengi.
Sasa baya yenyewe mwanangu kaniletea msala mkubwa kishenzi huyo. Haya ni nambanga naye kubwa. Ubaya uliokuwepo kwa huyu bwana ni mshindani mkubwa sana na Chioma.
Baba.
Huyu anamjua Chioma?
Kwani kwenye zile mambo yao sijui kutuweka na hela. Sasa mtu ambaye wako naye hivi.
Mpinzani.
Mpinzani.
Hapo baba mbwa kala dogi hapo.
Baba, mama yake yule mtoto anampunga.
Eh?
Kwa lazima wakina Chioma wanakutana kule.
Ah.
Mambo.
Basi siwe sana wajiumiza.
Watu ni wabaya sana Susi, yaani watu wana roho ya wanyama. Sasa mimi watoto wangu wamewakosea nini jamani eh? Nyumba wangu ndo kwanza havina hatia jamani.
Kwa nini unasema hivyo?
Mwana huyu ni Mwanaharamu. Mwanaharamu ndo kahusika na hili tukio.
Chichi.
Nisikilize Susi, Susi, nisikilize basi ninachokwambia. Pale kwenye shughuli mi nilimuona mpambe wake na wala hakualikwa eh? Alikuja kufuata nini kama sio chuki na husda?
Ah, mbona mpo hapa? Mmerudi tena kumwangalia Mr. Bon?
Tuko hapa tuna mgonjwa wetu mwingine.
Ah, poleni.
Asante, shukran.
Shukran.
I'm sorry if you don't mind. Unaweza ukanikutanisha na mume wake Salma? It's very important. Nahitaji kuongea naye. Please.
Usijali wala sio issue kwa sababu as we speak yuko njiani anakuja hapo hospitali. Kwa hiyo akifika sisi tutakushtua.
Okay, it's fine. Naweza nikaacha labda my phone number in case akija.
Yeah.
Eh?
Akifika tu nakupigia.
Thank you.
Da, poa.
Hatujakufa
Kwani nini sasa nini?
Wewe bi mkubwa katoka sasa hivi bila bi mkubwa na mtoto wake.
Kwani shida nini sasa? Ametaka mawasiliano, akifika tumpigie. Nini sasa?
Wewe mwanangu, safari yako unajua ni
Too much bana.
Ah bana. Kwani kuna ubaya? Si akifika tutampigia.
Ah, kuna muda inabidi ujiangalie.
Wewe umeoa. Mmetaka mtoe wenyewe.
Kausha, bana, embu vipi shemeji anaendeleaje?
Ah bwana, umeona sasa? Yaani hili bwege linatufanya tunasahau vitu vya msingi kabisa, hata kitu gani kimetuleta hapa. Yaani mimi mpaka kumsahau mke wangu Chioma kweli kwa sababu upumbavu wako.
Wa upumbavu wake.
Eh.
Yaani nina uhakika kabisa mwana laana akafanya hii njama mpaka mimi niko kwenye hali hii sasa hivi. Yeye ndo kamtuma yule mpambe wake.
Nifanye hivyo rafiki yangu, huwezi jua pengine mpango wa Mwenyezi Mungu.
Hapana, hapana Suzi, Mwenyezi Mungu hawezi akawa anapanga mambo ya kikatili kama hii. Haki ya Mungu, wamenishika pabaya, ui, wamenishika pabaya mimi jamani.
Basi tulia, kulia Chioma.
Suzi, mimi nataka kutoka humu ndani.
Nini? Wewe Chioma, wewe Chioma, sasa unafanya nini?
Suzi, nataka kutoka humu ndani, unielewe. Na kwanza hili sio ombi, kama wewe ni mtu wangu wa karibu utanielewa na utanisaidia, nitatoka humu ndani.
Chioma,
Suzi.
Yajayo kwenye Noma.
Shetani mwenye miguu 100 kama wewe isiyoonekana, umekujaje nyumbani kwangu?
Hii ni salamu kutoka kwa Mr. Bon.
20 million.
Kwani Jalili alimkosea nini Adam? Huyu sio Adamu unayemjua mimi.
Nyamaza Nadia.
Kuna shida gani? Mke wangu kapatwa na nini?
Nilikuwa nimeenda chooni, nimerudi sijamkuta.
Ujauzito wake haupo salama, inapaswa tumtafute kwa haraka sana.
Yaani wewe mwanaharamu umejileta mwenyewe. Subiri sasa.
Nataka tu kujua mmefikia wapi na huyo sikio wako.
Nishamweka sawa, hawezi kuongea chochote.
Yaani umemwekaje sawa? Ina maana umelala naye au?
Siwezi pona ya maradhi, machungu na ugulia, napata simazi, siwezi simulia, ipo wazi nampenda, na hilo analijua, kaumiza moyo wangu, sisikii wala sioni.